Bunge power. Bunge power. Kwa majina ni Mama Soweto. The upcoming actor. Mimi kitu mimi kuongelea ni kuhusu hii mambo ya NHIF. So mimi kitu mimi naweza ambia mimi serikali, mwezi kwa mnaekea watu NHIF na ilhali hamjawapa kazi. Juu mwananchi, ona mwananchi ako chini. Mnakuta hizo makampuni mmefunga. Labda tuna kazi ofisi, tunafanya hizi kazi za manual kama hizi hawking nini nini. Sasa unakuta sasa ukimkata tax, utamkata tax gani au utamkata NHIF gani? Mwananchi ako chini, mwananchi mshibishe kwanza ndio fanye nini? Umkate hiyo tax. Na lazima pia umpe kazi afanye nini? Juu Kenyans we are very healthy. Tunafanyanga mambo yetu. Na wakati wa uhuru hatukuwa tunalipa NHIF, tulikuwa tunaenda kwa hospitali ya Kanjo tunashughulikiwa. Juu Uhuru alisema matibabu ni bure. Hii mambo ya NHIF kama ni yenye ya kujibenefitisha, you say unakuta like for example ukienda kwa hospitali ya Kanjo unanyimwa madawa, unaambiwa uenda kwa chemist. Unajua sasa imekuwa ni kama ni biashara. Hiyo NHIF ifanye kazi. Unakuta like for example hiyo NHIF unakulwa pesa mingi ndani. Wanataka hiyo NHIF utumie ndio watoe pesa zako ndani. Then mada namba ya pili ni kuhusu hii mambo ya Jacaranda. Sakaja, wewe ndio ulisema hii mambo ya viwanja sio kujengwa. Acha nikuambie, even if you are calling investors from China, from United States of America to come to invest in Jacaranda, hizi manyumba imesaidia mama zetu hawa. Hizi manyumba wanalipishanga hata hizo 2K. Unakuta zinawasaidia hawa shosho. Juu shosho hawezi akaenda akafanya kazi ya nyumba au hawezi kufanya kazi hizi ngumu hizi za mtaa. Juu kama for example kama saa hii ndio watoto wetu wanatokanga sports kwa mashule mbalimbali, wanaungana huku wanafanya sports zao za kuinteract. Unataka watoto wetu waanzie wapi? Ukibomoa ukifence Jacaranda, hao watoto wetu watachezea wapi? Watafanya nini? Kama for example hapa bunge la Jacaranda imesaidia watu wengi. Kama mimi Mama Soweto sasa vile naongeanga hapa, imenisaidia juu I can get a job in the theater, naweza practice. Sasa please Mheshimiwa Sakaja na Mheshimiwa Ruto, tafadhali Jacaranda usibomoe. Ya Jacaranda usifence, isaidie pia watu. Na hii mambo ya taxation, please, even if unakata watu KRA, tengeneza kwanza uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya imeharibika kila mahali. Saa hii watu wanahangaika, biashara zinafunga. You find unakuta saa hii Wakenya wenyewe wasifanya biashara. Unakuta kama saa hii unataka waende wafanye biashara hapa Kenya, au wa China au wako na pesa. Lazima Mkenya akae kama Mkenya kwa nchi yake na imsaidie. Na mimi nimeshukuru kwa hiyo mada kutolewa. Juu tax inaumiza watu. Maisha imekuwa ngumu hapa Kenya. Juu kama saa hii unakuta saa hii unaita ma investors kutoka China wakuja kufanya hapa biashara. Wakenya watafanya biashara gani? Lazima Mkenya aishi kama Mkenya kwa nchi yake. Na nimeshukuru kwa hiyo. Ni mimi Mama Soweto.